Leo tumekuja kutembelea chuo cha VETA Chang'ombe kilichopo Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia maendeleo ya wanawake wajenzi Muhaga walioweza kujiunga na chuo hiki mwezi wa 5. Kwa kweli tumefarijika sana kuwakuta wanawake hawa wakihudhuria mafunzo yao hapa VETA na tumefurahi sana kuona maendeleo yao. Kwa hiyo ni faraja yetu sisi yote kwamba tunaona kwamba tumeweza kupata ushirikiano kutoka kwa wanawake hawa na uongozi wa chuo, na tunaendelea kusema asante na tunaomba wazidi kuwafundisha ili na wao pia waweze kufikia yale matamanio yao ambayo wanategemea kuyafikisha.
Mimi nimefurahi kuona kina mama ambao wamejitolea kuja kusoma ufundi rangi, na mimi kwa kweli nimefurahi kwa sababu hata mimi ni mama na huwa nimejifunza ufundi rangi nikiwa pamoja ni mwalimu, lakini hizi kazi nishazifanya sana. Lakini wakina mama hao wameona kuliko wakae nyumbani, wameona watu waje wasome kuliko kukaa nyumbani. Mimi nimeona kina mama hawa kila nikikaa darasani wananiuliza maswali, ni watu ambao wako vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, wale wakina mama ambao wako majumbani wasikae majumbani. Fani ambazo ni nzuri zaidi, hata kama hujaenda shule umeshia darasa la 7, unaweza ukafanya hii kazi ya ufundi rangi. Ni very simple. Kishafundishwa tu ni miezi yako 3, ushakuwa fundi.
Niliipenda sana kazi ya rangi, kwani nilivyosikia kwamba kesho kuna kujaza fomu, wanatawa walivyoniletea fomu sikulala ule usiku kweli. Nilifikiria hiyo karatasi kesho nitaipata kweli, ili mradi niandike jina langu lifike katika kile kwene ufundi wa Chang'ombe huko nikapate mafunzo haya. Kweli nilifanikiwa, walikuja wanatawa na fomu yao nilijaza, na nilifanikiwa kusikia majibu yangu kwamba nimepita nikajifundishe ufundi wa rangi Chang'ombe. Changamoto ninazozipata darasani kwa kweli, tunasoma na vijana ambao form 4, form 5, na mimi nikiwa makamo kidogo shule ya msingi nimetoka mbali, ni mtihani kidogo, lakini nitapambana, sitowaangusha TAWAH.
Nategemea ujuzi ninayopata hapa VETA na ule niliopata kule TAWAH kwenda kuutumia kwanza kwa upande wangu mimi mwenyewe kujiajiri, alafu na lingine mimi nataka niende nikawafundishe wenzangu. Kwa kweli nina ndoto ya kuwafundisha wenzangu kuona kwamba wanawake wenzangu wanafanikiwa katika sekta hii ya ujenzi, hasa kitengo cha rangi.
Nashukuru sana wanatawa mpaka kunifikisha hapa VETA Chang'ombe. Sijategemea kama nitafika hapa katika ndoto zangu, lakini Mwenyezi Mungu amejalia mpaka nimefika hapa. Nashukuru sana TAWAH. Baada ya kusikia kwamba TAWAH wameleta fomu za kujaza kwenda VETA, basi nimeshukuru sana, nimeamua nijaze fomu na nimeshukuru mpaka jina langu limerudi. Nimeshukuru mpaka nimekuja hapa. Nashukuru sana TAWAH kunifikisha hapa.
Kwa hiyo na sisi kwa sababu tulikuwa na hamu sana na hii shule ya VETA tokea utoto wetu, hatujategemea kama tutafika huku. Mpaka uzee huu nyote imetuangukia, hatujataka kuipoteza. Tumeikubali 100% kabisa.
Kwa upande wangu naona ni wanajituma na wamefanya vizuri sana. Pia na washauri wa mama wengine wasikae kuhofia nyumbani, labda watu watanichukuliaje, jamii itanichukuliaje. Mimi nimekuwa mzee afu naenda kusomea fani ya ufundi rangi nitaonekana wa ajabu sana. Hapana. Fani ya ufundi rangi ni kwa wote na inakomoa kimaisha na pia itawasaidia hata kizazi ambacho kitakuja, kitatupa nguvu kwa sisi watoto wa kike kuweza kufanya hizi kazi za ufundi rangi bila kuogopa jamii itatuchukuliaje.
Mimi ni mama mwenye umri wa miaka 56 sasa hivi, lakini umri hukunizuia mimi kufanya kazi au kupata ujuzi sehemu yoyote na kwenye miradi yoyote. Kwa hiyo mimi nishukuru sana familia yangu na wote walionisapoti, na sikumsahau Father Chocolate wangu ambaye yeye alikuwa ananipa moyo, pia alikuwa ananiombea dua, na kwa kweli haikuwa kizuizi kwake yeye kunifanya mimi nisije kutafuta ujuzi.
Nilikuwa mama ya nyumbani, na nashukuru pia mume wangu kuniruhusu mpaka nimefikia hapa, na namshukuru wifi yangu kunikubalia kukaa na mume wangu na mama mkwe ili kukaa nao pale nyumbani mpaka kupata ruhusa mimi nakuja huko. Nawashukuru sana. Nashukuru sana mume wangu kwa kunipa ruhusa kufikia hapa.
Mimi ni mama wa familia ambaye na miaka 50 mpaka sasa hivi, na watoto na wajukuu.
Lakini nashukuru mradi huu bado umenifikisha hapa nilipo. Pia namshukuru mchumba wangu ambaye nilomwachia familia, anaitwa Sita wa Sita. Anaposikia habari hii basi ajue namshukuru sana, ajue namjali, namkumbuka. Nashukuru sana, endelee kuishi vizuri na watoto na mimi nitarudi. Asiwe na pressure wala wasiwasi.